Ni sheria na taratibu. Kabla ya harusi kuna kitchen party. Inaanza kitchen party afu inakuja harusi. Hiyo ni taratibu
Ndio.
Na sio lazima, si kwetu ni harusi tu.
duniani kokote.
Mimi ni mua kwetu Kibondo.
Mkai, naomba unilinde. Hii tunazungumza na dunia.
Ndio, ndio.
Amepata nafasi, amezungumza, watu wanamsikiliza. Nasema kwa taratibu za tamaduni za Kiafrika zinaanza kitchen party afu inakuja harusi. Hiyo ni kanuni.
Ni kweli.
Kwa taratibu za ngumi boxing wanaanza wale wa kawaida, wanawake, watoto, baadaye heavyweight anakuja usiku.
Mm.
Na CAF wameweka clear, wanaanza wadogo alafu mkubwa anakuja kucheza Jumamosi.
Ndio.
Sasa atatuambieni dunia.
Mm.
Tunakutana na Mamelodi kampiga National katika African Football League.
Ndio.
Nakutana na National, nakutana na Mamelodi kampiga Wydad nafasi ya pili. Anaenda kukutana na Yanga ambayo wanasema ndio timu bora katika hatua ya makundi kuliko timu zozote. Ubora huo CAF wamethibitisha kwa vitendo. Ukiangalia in general, timu ambayo imepossess mpira mara nyingi ugenini kuliko timu yoyote ni Yanga Africa.
Mm. Mm.
Ukiangalia rate za mchezaji mmoja mmoja kati wa Yanga na Mamelodi katika hatua za makundi, Yanga the best kuliko Mamelodi. Ndio maana muda ule tukasema wachambuzi wasema Mamelodi mkubwa sio na nini? Nikasema hapana. Duniani tunapima vitu viwili.
Mm.
Tunapima science, wachambuzi wakuwa wanapiga zania, sio science, kwa sababu science inaenda na numbers.
Ndio.
Kwa mfano, ukimchukua Peter Shalulile ana goli 2, si ndio? Makoena ana goli, huyo maana yake ni sawa na mchezaji mmoja wa Yanga Pacome Zouzoua mwenye goli 3 na assist 1. Uongo kweli?
Mm.
Ukichukua timu ambayo imepiga mashuti mengi barani Afrika, yani timu ambayo ilikuwa inafuata goli kuliko timu yote, timu ya kwanza kupiga mashuti ni Yanga Africa. Sio kama mnaelewa kwa kitu.
Mm.
Hiyo jambo la kwanza, ubora wa Yanga. Afu jambo la pili, CAF wametoa timu katika hatua 16 bora. Timu gani imetoa wachezaji wengi? Mkafanya research.
Mm.
Yanga Africa inaongoza. Wewe ukiniambia Mamelodi bora kuliko Yanga, uniambie ni sababu Mamelodi bora wake uko wapi?
Mm. Lakini hata rais wako pia alisikika.
Sikiliza, Mkai, umenipa nafasi.
Ndio. Mm.
Huo ubora wa Mamelodi unataka uniambie katika klabu bingwa barani Afrika mchezaji ambaye amepiga pasi nyingi eneo la kiungo uniambie labda Silino au Ribeiro au Makoena, uniambie kwa vigezo.
Ndio. Ndio.
Lakini ukichukua numbers don't lie, numbers danga Yanga the best. Ndio maana nyie makampuni ya kubeti yote wamepa Yanga odds chache kuliko Mamelodi.
Mm.
Yaani kwa akili ya kawaida wanasema Yanga ni favorite, hawa ni underdog.
Mm.
Wewe Mkai na jamii yako nyingine uniambie huyo Mamelodi ni ubora wake kwa Yanga ni hupi ambao kwa namba?
Ndio. Ndio.
So mimi sasa nataka tukuhakikishie, tunahitaji watu siku ya Jumamosi.
Mm.
Tumwambie wajukuu wa mzee hayati Mandela, nyie nchi yenu kwa ujumla mmesaidiwa huru na mmesaidiwa huru pamoja na nchi ya Tanzania na Yanga Afrika.
Ndio.
Lakini tumesema sisi tumeanza hamasa, lakini kuna mtu wa kwanza ametia hamasa katika nchi hii. Dr. Samia katika hatua za makundi alikuwa atoa milioni 5. Sasa hivi kakasirika, amesema hilo robo finali naweka milioni 10. Na timu ambayo inapenda sifa katika ardhi ya Tanzania, wasema hatujua ni Yanga Afrika. Yaani sisi tusikie rais anakuja au rais kaeka mzigo, sisi ndio timu ambayo tumecheza finali, yani finalist wa CAF.
Yanga mnapenda sifa sana. Mm.
Unapojadili mafanikio katika nchi katika mpira, ni lazima useme Yanga Afrika imecheza finali ya CAF. Kaka yangu, mzee wangu Mangungu, kaka yangu Ahmed Ally na Try Again wameenda Ikulu baada ya Yanga kupewa medali ya CAF.
Mm.
Kuna watu wengine wasingeenda Ikulu kwa mchango mkubwa wa Yanga Afrika. Kwa pamoja Dr. Samia anafanya kazi kubwa, anarekebisha viwanja, anafanya na nini, lakini kuna mchango katika nchi hii. Yanga ipo na mchango wake.
Ndio.
Kwa Mamelodi tunawakaribisha katika Benjamin Mkapa. On the pitch kwa numbers sisi ni bora kuliko wao. Ndio maana tumwambia mashabiki tunakuja kwenye kikao cha dharura, tunataka tuwamshughulikie Mamelodi kama wenzake. Sisi ndio timu ambayo wenye vinasaba ya kuwafunga South Africa. Hamekuja Kaizer Chiefs, hamekuja Orlando, si ndio?
Mm.
Hawa wote Simba amefungwa, si ndio?
Marumo Gallants.
No, Marumo amekuja katika za Tanzania.
Mm.
Kamuuliza kilichomkuta. Home and away. Halikuja TP Mazembe na utawala wake wa kukomesha vilabu vya Kitanzania.
Ndio.
Hayokomesha utawala huo ni Yanga Afrika. Kuwa Yanga maana yake ndio baba wa mpira wa Afrika na Tanzania, kwa sababu amethibitisha kwa vitendo.
Sports Court.